EACC pamoja na wadau wengine wa kupambana na ufisadi wamepinga mapendekezo ya mbunge wa Mbeere Kaskazini Geoffrey Ruku ya kufanya marekebisho kwenye sheria ya kupambana na ufisadi. EACC katika taarifa yake kwa kamati ya haki na sheria bungeni imeonya na kusema kuwa mswada wa marekebisho ulioandaliwa na Ruku si bora katika vita dhidi ya ufisadi. Mwige William na uketo wa taarifa hiyo.
Tume ya maadili na kupambana na ufisadi EACC imekataa vikali mapendekezo ya kufanya mabadiliko katika sheria ya kupambana na ufisadi. Tume hii ikirejelea mapendekezo ya marekebisho ya mswada wa kupambana na ufisadi na uhalifu wa kiuchumi mwaka 2023 ambao unalenga kufuta kifungu cha 45(2) b na c cha sheria ya kupambana na rushwa na uhalifu wa kiuchumi mwaka 2023. EACC imeonya kuwa sheria ipo kwa ajili ya kulinda fedha za umma dhidi ya ubadhirifu na kuhakikisha uwajibikaji miongoni mwa wafanyikazi wa umma wanaohusika na usimamizi wa rasilimali za umma.
You would not expect public officials who are overseeing procurement procedures to undertake disciplinary sanctions against their own colleagues whom they may have colluded together in the same procurement process.
Katika mswada huo uliofadhiliwa na mbunge wa Mbeere Kaskazini, Ruku anasema kuwa lengo ni kuimarisha vita dhidi ya rushwa kwa kuondoa uhalifu usiostahili.
One of these law has a tumor, and that tumor can only be removed for the people of the Republic of Kenya to be able to enjoy a corrupt-free society.
Kwa upande wake EACC imeibua hofu kwamba mapendekezo kama hayo yanaweza kutatiza mfumo wa kisheria wa vita dhidi ya ufisadi. EACC inashikilia kuwa ikiwa itapitishwa kama ilivyopendekezwa, marekebisho hayo yataondoa kanuni muhimu za kutekeleza uwajibikaji kwa rasilimali za umma na kuunda njia za kisheria za kutoroka kwa wahusika ufisadi. Afisa mkuu mtendaji wa EACC Twalib Mbarak akionya kuwa kurekebisha kifungu cha 45 cha sheria ya kupambana na ufisadi na uhalifu wa kiuchumi huenda matunda yaliyozolewa kutokana na vita dhidi ya ufisadi yakapotea. ODPP ikishikilia kwamba katiba inahakikisha pesa za umma zinatumika kwa njia ya uwajibikaji, huku mwanasheria mkuu Justin Muturi akionya bunge iwapo marekebisho yanayopendekezwa yatapitishwa, kuna hatari ya kudhoofisha mfumo wa kisheria wa kupambana na ufisadi. Mwige William, TV47.